Hali rahisi sana, si ni ukweli? So unapata baba anakuja, interest ni watoto, anaongelesha watoto, anashughulikia watoto, lakini ukiwa mama unabaki hanging. So ikawa haikuwa hali mzuri sana. But huyu mpendwa ambaye ninazungumzia, huyo mpendwa simtaji jina lake, lakini sasa ninapenda sababu alikuwa na imani kwa Mungu na akawa anatamani kwamba Bwana amrudishie ndoa yake. So siku moja mi nikiwa kwa nyumba nikasikia himizo. Nikasikia ninahimizwa kwamba niambie huyu dada Bwana anaenda kumregeshea familia yake. Sababu tulikuwa tumeongea na ameniambia wako way apart na wamekuwa way apart zaidi ya miaka 5. So nikampigia simu, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia niko Heaven's Gate, nilikuwa nimeenda kuomba. Si tunajua Heaven's Gate ni wapi? So alikuwa ameenda maombi ya siku 3 mlimani. So nikamwambia nimesikia nikihimizwa ya kwamba Bwana anaenda kukuregeshea ndoa yako. Akaniambia wacha tuendelee kuamini Mungu. Hivyo tu ndiyo alijibu. Nikamwambia wacha tungojee Mungu sababu ni yeye amesema. So tukaendelea. Imepita karibu miaka 3. So huu mwaka ukianza, nikakutana na huyo baba akiwa na watoto kwa barabara. Tukasalimiana, akaniambia ninapeleka watoto outing kidogo. Sikujua sasa kama ni hiyo hali ya co-parenting ama wamerudi pamoja. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Mara ya pili nilikuwa stage mahali fulani kwa are nikingojea matatu. Nikaona kuna kagari kamepita na huyo ndugu ndio anaendesha na mama ako mbele, na walikuwa na furaha ya ajabu, walikuwa wanacheka sana. Alikuwa wingi wa furaha. So nikaangalia nikasema somebody, nikajizungumzia ndani yangu nikajiambia si mtu aniambie hii kitu naona ni ukweli. So ikaishia pale. So leo asubuhi nikiwa ninakuja kanisani nikakutana na yule ndugu akiwa ametoka kununua breakfast kwa duka. Akaniambia nimetoka kushughulikia familia, nimenunua breakfast, twende tukule ndio twende kanisani. So nikajiambia the theme of restoration of families haiko tu kwa New Life peke yake, it is in the spiritual realm, in the heavenly realm. Haimaanishi kwamba utakuwa New Life ndio Bwana aregeshe familia yako. Yeyote yule ambaye anaamini, the Lord is in the business ya kutenda mema. Bwana kwa katika hiyo hali ya kutenda mema na kuregesha vile ambavyo vimeibiwa na muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. So hata familia ambayo imeenda kombo kombo, if it is your desire that the Lord may restore you back, Bwana ni mwaminifu kutenda kulingana na matarajio ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo ni familia pia Bwana anaweza iregesha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunaposoma kitabu cha Warumi 8:18 mlango wa kwanza. Warumi 8:10 mlango wa kwanza. The book of Romans chapter 8 verse 1. Mlango wa Warumi 8:10 mlango wa kwanza. Biblia inasema basi sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, usijihukumu kwa sababu ya ile miaka ambayo iliweza kuibiwa na mwovu shetani. Yale yote ambayo ulipoteza pengine kwa dunia, kuna wakati pengine ulikuwa kwenye anasa mingi, kuna vitu ulifanya ambavyo kabisa unajua kwamba havikumpendeza Mungu. But ninashukuru Mungu maana wakati alifanya kazi ya kukufa pale msalabani, hakukufa kwa sababu ya wenye haki, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unapojiachilia kwa Bwana hata mchana huu wa leo, ni kwa sababu alikufa pale msalabani kwa sababu ya dhambi zako na kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana ana uwezo wa kukuregesha, Bwana ana uwezo wa kukupokea na kuanza upya na wewe, kukupatia maisha mapya ndani yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo tutasema pia inaweza kuwa ni ngumu kwako kuweza kupokea ile miaka ambayo ulitumia vibaya, lakini Bwana anaweza kukuregeshea ile kusudi ambayo hiyo miaka ilikuwa imemaanisha. Inamaanisha hivi. Tunaposoma Biblia inasema kwamba miaka 1000 kwetu kwa Mungu inakuwa ni kama mwaka moja peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ile vitu ambavyo ulikuwa umefanya hujafanya kwa muda mrefu, ama ile vitu ambavyo ilikuwa kwamba umengojea Mungu pengine muda mrefu. Inaweza kuwa ni huduma, ulipoteza muda mwingi ukiwa kwa ulimwengu, ukiwa unafanya mambo fulani fulani, lakini unapokuja kwa Bwana, anapokupokea hiyo mwaka moja tu unaweza jipata Bwana amekuinua na anakutumia kwa njia ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So inaweza kuwa kwamba hutarudishiwa muda ama hutarudishiwa mwito, lakini hata hiyo mwito atakuita na akutumie, akutumie pamoja na hiyo mwito. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. So tunapoangalia pia tunaona kwamba huyu mwana mpotevu wakati alikuwa anarudi kwa babake, sijasoma mahali ambapo alienda akaoga, akajitayarisha, akafanya matayarisho maalum kwa sababu alikuwa anarudi kwa babake. Alienda vile alikuwa. Alienda tu vile alifanya uamuzi tu, alienda pamoja na uamuzi. Na ninapenda Biblia maana imetuambia kwamba wakati alienda babake alikuwa amekaa. So kuna wakati tulikuwa mahali tukawa tunajiuliza na huyo mzee alikuwa anafikiria nini? Kwa sababu alikuwa amekaa like strategic mahali fulani. Ni kama mawazo yake ilikuwa inamzungumzia kuhusu huyo mwana wake ambaye hajamuona muda mrefu, ambaye alipotelea kwa nchi ya mbali. So wakati Biblia inatuambia alikuwa amekaa na akamuona. Wakati alimuona, instinct mara moja mawazo ikamwambia yule ni mwana wako, na akaenda akampokea. Lakini kijana hakuwa amefanya maandalizi maalum, tuseme ameoga, sijui amefanya nini, amefanya nini, alienda vile alikuwa. Na wakati alienda vile alikuwa, babake aliweza kumpokea jinsi vile alikuwa. Baada ya kumpokea, alimfanyia sherehe kuu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So tunapoangalia wapendwa, tunasoma tunarudi kwa restoration, uregesho. So tunapoangalia huyu mwana, uhusiano wake, ushirika wake na babake uliweza kuregeshwa na wakawa kitu kimoja, na Biblia inasema kwamba alifanyiwa sherehe kubwa sana. So mchana huu wa leo sijui ni ushirika gani ambao umepoteza, lakini ningependa kukutia moyo ya kwamba Bwana anaenda kukuregeshea chochote kile kutokana na kulingana, tunapolinganisha na ushirika kile ambacho umepoteza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So tunapoendelea kumalizia tunasema kwamba huyu mwana mpotevu, ile hali yake ya kutembea nyumbani ndio ilikuwa ni kujisafisha. Sababu wakati alifika nyumbani definitely angeweza kujisafisha. So ile hatua ya kwenda nyumbani, kuelekea nyumbani, ilikuwa ni hatua, ilikuwa ni mojawapo ya kujisafisha. Na ukweli ni kwamba wakati alifika nyumbani alisafishwa, akapatiwa nguo mpya na maisha yake yakabadilika ama yakaanza upya. Maisha yake ya kitambo yakaanza upya. Bwana asifiwe sana. So mpendwa ambaye yuko mahali hapa, tunapolinganisha yale ambayo tumesoma kwa upande wako siku ya leo kama mwana mpotevu, sijui ni nini ambacho unaweza fanya in relationship kwa restoration. Pengine inaweza kuwa ni ushirika ambao ilikuwa kwamba hauendi sambamba, ushirika pengine na mzazi, ushirika pengine na ndugu yako na dada yako na rafiki yako. Ile unaweza fanya, unaweza ndio umpigie simu. Unaweza pengine ulikuwa umeblack, inaitwa nini?
Blackmail.
Ulikuwa umeblacklist ama ulikuwa umeblock. Unaweza enda na one block, useme ninaanza upya ushirika huu. One block na you confess, mwambie sasa hatukuwa mambo ilikuwa imeenda hivi, lakini niwe radhi tuanze upya, maana tuko katika ile season ya uregesho. Bwana asifiwe sana. So hata hiyo simu inaweza fanya tofauti. Hata hiyo confession. Confession ni pengine mmekuwa hamwendi sambamba na mmoja, pengine mnafanya kazi, mnafanya nini pamoja na yeye, lakini ile confession, hiyo kuongea moja kwa mwingine, mwambie by the way, kuna kitu ulifanya na sikufurahia, na ndio sababu pengine nimekuwa nikikulenga, sikuongeleshi, nafanya moja mbili tatu, lakini kuanzia leo ningependa tuanze upya. Kama ni kuna haja ya msamaha, muombe msamaha na muombe pamoja, muanze ushirika upya. Bwana asifiwe sana. Maana tuko kwa season ya uregesho. Wapendwa wa Kware Agape, nimekuwa nikienda pale na mara mingi, hiyo last year ilikuwa ni mwaka wa kujenga. So nikawa ninasikia shuhuda mingi sana pale. Nasikia mpendwa anasema kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa kujenga, nimekimbia na hiyo mada. Na mimi nyumbani nimeenda nikajenga nyumba. Na mimi nyumbani Nimeenda nikafanya repair. Na mimi Nairobi hii pengine sikuwa na pesa ya kujenga nyumba, lakini nimeenda nikalease shamba na nimejenga nyumba kwa shamba ya kulease, maana singeweza ku afford plot. Bwana asifiwe. So hiyo mwaka ilienda, lakini kuna watu walifaidika na hiyo mada ya last year. Hiyo imepita. So hii ni 2026, ni restoration. So ombi langu ni kwamba hata mchana huu wa leo, kama kuna mahali ka ushirika, unajua ninajizungumzia ninapokuzungumzia pia. So ninajiambia pia kama kuna mahali sijakuwa na ushirika mzuri pengine na mpendwa fulani, Biblia inatuambia tunaishi kwa nyakati za hatari. So ningependa niende nifanye uzuri, nitengeneze mambo. Nitengeneze mambo sababu nina kusudi la kumfurahisha Mungu.